Naam, mtazamaji wa One Click TV, hii ni One Click TV na tunaendelea kuwa pamoja na wewe ili kuhakikisha kwamba haupitwi na stori zozote zile ambazo zinakuwa zimejitokeza na tena kwa wakati kabisa bila kuchelewa. Leo nimekuja na stori inayomhusu Diamond Platnumz pamoja na shirika la ndege linalomilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani Air Tanzania. Diamond amelilalamikia shirika hili kutokana na usumbufu uliokuwa umejitokeza hapo jana baada ya kufika airport na kuambiwa amechelewa, wakati yeye anaamini kabisa amefika kwa wakati. Na kuwathibitishia hilo alichukua video clip ambayo aliirusha katika mitandao ya kijamii mbalimbali ili kuwaonyesha Watanzania namna gani pale kuna mazingira ambayo kidogo si mazuri. Na vile vile leo tarehe 17 akawa ameposti katika ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na lile tukio. Nadhani hii ni baada ya kuwa ile clip imetembea tembea na watu kuwa wamecomment mbalimbali wakiamini kwamba Diamond labda atakuwa amesingizia kwamba pengine ni kweli alichelewa. Kwa hiyo akawa ameandika kujitetea na akasema hivi, nitamnukuu kulingana na alivyokuwa ameandika katika ukurasa wake wa Instagram kwa siku ya leo. Diamond anasema, naomba nisisitize kuwa siku ya jana tarehe 16 mwezi wa 12 mimi Nasibu Abdu Juma Isaac na nilokuwa nasafiri nao tokea Mwanza, sikuchelewa ndege kabisa. Nilifika muda sawia kama usafiri wa ndege za ndani unavyotaka. Na kudhihirisha hilo, nikiwa niko pale kuna hata abiria wengine waliingia nusu saa baadaye tena nikiwa nimesimama pale pale, na mmoja ya watu walioingia nikiwemo nimesimama pale ni Harmonize TZ, akawa amemtagi Harmonize pale. Kilichotokea ni kuwa mmoja ya watu wenye dhamana pale siti zetu aliziuza kwa abiria wa Fastjet, kwa abiria watalii wazungu, na walochukua hawajajua pia waliwauzia na baadhi ya watu ambao ni wafanyakazi wetu wa Wasafi Media. Na kuthibitisha tena kuwa hatukuchelewa, alikuja tena mtu wa Air Tanzania na kutuambia kuwa siti zimebaki mbili, hivyo tuchague watu wawili tu wasafiri kama kweli tulichelewa. Sasa Diamond hapa anauliza, sasa kama kweli tulichelewa, sasa hao wawili sasa wangewezaje ingia? Tukasema hatuwezi safiri wawili, lazima tuwe wote kama tulivyokata. Hivyo ni dhahiri kuwa hatukuchelewa, ila kutokana na ndege nyingi za kuja Mwanza zilicancel trip zao ikiwemo Fastjet, hivyo tiketi zikawa ni dili sana na ndiyo yote kutokea. Ushauri tu kwa ndugu zetu waliopewa dhamana ya kuliendesha shirika letu la Air Tanzania, tukumbuke kuwa Mheshimiwa Rais pamoja na serikali nzima kwa ujumla imepambana usiku na mchana, imeamua kujinyima na kujitoa kwa hali na mali ili kuhakikisha Watanzania nasi tunakuwa na ndege zetu, kwa kuamini kuwa licha ya kuingiza kipato, lakini uwepo wa Air Tanzania ni heshima na fahari kwenye nchi yetu. Hivyo tunaomba mzisimamie vizuri. Na nikiwa kama Mtanzania mzalendo mwenye akili timamu, siwezi tu kukurupuka kusema jambo, kwani ni jukumu langu kuhakikisha nalilinda shirika hili, nalitangaza na kuwasifia wanapopatia, lakini pia ni jukumu langu kuwaambia mnapokosea ili mfanye marekebisho na Air Tanzania kuwa shirika bora duniani na kuipa sifa nchi yetu. Hivyo nikiwa kama Mtanzania mwenye uchungu, siwezi kuona mtu alopewa dhamana ya kusimamia ndege hizo anafanya vitu tofauti halafu eti nikakaa kimya. Ni sawa na kumvunja moyo Mheshimiwa Rais na serikali nzima kwa juhudi zake hizi. Hivyo mlopewa dhamana, tunaomba muwe makini na kusimamia vyema ili tusitie doa kwenye ndege zetu. Kwa hayo ndio maneno ambayo ameandika Diamond Platnumz, mwanamuziki nguli kabisa huyu nchini Tanzania kutoka record label ya Diamond, I mean record label ya Wasafi. Kama unafahamu mpenzi mtazamaji wa One Click, Diamond yupo katika ziara mbalimbali nchini katika kuhakikisha kwamba ule mpango wa Wasafi Festival unaendelea kutekelezeka. Sasa katika moja ya safari zake ni hii ya kuelekea Mwanza, ambapo kwa madai yake anadai alifika pale akaambiwa amechelewa yeye pamoja na crew yake, lakini akashangaa kuna baadhi ya watu wanaendelea kuingia, na mtu ambaye aliyekuwa na dhamana pale alivyojaribu kuulizwa na Diamond Platnumz kwa nini hawa wengine wenyewe wanaingia, yule mtu akawa hana majibu. Vile vile maelezo yake pia tunayaambatanisha na clip ambayo alikuwa ameichukua Diamond Platnumz mwenyewe kuonesha tukio zima lile pale, huku yule mtu ambaye anadaiwa kuwa ni mtu ambaye anahusika na shirika la Air Tanzania kuzuia asipigwe picha, lakini Wao waliendelea. Hii imenifanya mimi niweze kutembelea katika mitandao ya kijamii mbalimbali ili kujidhihirishia au kuhakikisha kwamba kweli hichi kitu kilitokea. Lakini nikakutana na kitu kingine hiki hapa katika moja ya media zikawa zimeposti kitu hiki hapa. Moja wapo Mwananchi wao waliposti wakasema, mamlaka ya usafiri wa anga nchini TCAA imesema shirika la ndege la Fastjet limepoteza sifa ya kufanya biashara nchini, hivyo mamlaka hiyo imetoa notice ya siku 28 ya kusudio la kusitisha leseni yao. Chini wakawa wametag Mwananchi updates. Lakini sikuishia hapo mpenzi mtazamaji wa One Click. Niliwatembelea na hawa Azam TV, nao pia walipost katika ukurasa wao wa Twitter kwamba mamlaka ya safari za anga Tanzania TCAA imetangaza kuwa kampuni ya ndege ya Fastjet imepoteza sifa za kufanya biashara nchini. TCAA imetoa notisi ya siku 28 ya kusudio ya kusitisha leseni ya kampuni ya kutoa huduma za usafiri wa anga Tanzania. Fastjet imesimamisha safari zake zote na tayari imeanza mchakato wa kurudisha nauli kwa abiria waliokuwa wasafiri Disemba na Januari mwaka huu. Kwa hiyo kutokana na updates hizi mbili kutoka hawa watu, ilibidi nitafute ukweli zaidi. Nikakutana pia na taarifa ya wazi ambayo pia imeandikwa leo tarehe 17 na imeandikwa na hao hao Fastjet. Wao kama Fastjet walikuwa na haya ya kusema: wapendwa wateja, kampuni ya ndege ya Fastjet Tanzania inawataarifu wateja wote ambao walikuwa wamekata tiketi kwa ajili ya kusafiri mwezi Disemba na Januari kwamba imesimamisha safari zake kwa muda kutokana na sababu za kiutendaji. Tunawaomba abiria pamoja na mamlaka pamoja na mawakala wa safari za anga kuwasiliana nasi kupitia namba za simu ambazo walikuwa wamezitaja. Wakawa wameweka namba ya simu ya Dar es Salaam pamoja na Mwanza, Kilimanjaro pamoja na Mbeya pia. Wateja wote watarudishiwa fedha zao za nauli kwa utaratibu walionunua kuanzia tarehe 20 Desemba 2019. Aidha, makampuni na mashirika mbalimbali ambayo yalikuwa yanafanya biashara na Fastjet pia yawasiliane nasi kupitia barua pepe au maofisa husika. Fastjet inaomba radhi kwa usumbufu wowote utakaojitokeza. Afu chini ikawa imeandikwa kwamba imeandaliwa na management ya Fastjet. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa One Click, utaona kwamba kumbe pengine hicho kitu kilijitokeza katika ile kampuni ya Air Tanzania, kwamba watu walikuwa wanauza ticket za abiria ambao tayari walikuwa wameshakata ticket kwa watu wengine, kwa sababu tu tayari tiketi zilikuwa ni dili kwa siku ya jana. Mimi sina uhakika na jambo hili, nimelikuta tu katika mitandao ya jamii. Kwa hiyo ni kazi kwako sasa wewe kucomment hapo chini kuona je, hili jambo lina ukweli, ueleze ukweli wake ukoje, lakini kama halina ukweli tujue kwa nini Diamond ameamua kufanya hivi, lakini pia uweze kusubscribe mpenzi mtazamaji, ili uwe wa kwanza kupata updates zinazokuwa zinajitokeza hapa mara kwa mara, lakini kushare story hizi kwa watu mbalimbali ili nao pia waweze kuwa updated. Ni mimi Square the Pythagoras, mpaka wakati mwingine kwa story nyingine zaidi.
Maana mnauza tiketi za watu.
Asante sana.
Umefika hapa hata hujafika ndani unaambiwa eti umechelewa usiku ingia.
Na.
Wanakula mchongo na jamaa huyo hapa. Wanakula naye mchongo kwamba wao usiku ingia eti ndege ishajaa. Tanzania hii bana. Hujamwambia kachelewa wewe mama. Kiongozi, mbona hujamwambia kachelewa? Bi mkubwa yule pale. Ngoja sema kama kachelewa wewe. Si umetuzuia sisi wewe hapa.
Kwa kujuana, si ndio?